MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu wapendwa, ningependa katika fursa hii niliyopata leo kuwa na nyinyi hapa, nasaha yangu tuweze kuitoa kupitia kisa ambacho kwamba kimetajwa ndani ya Qur'an. Kisa hicho kingekuwa kinaelezwa tu hivi hivi, asilimia kubwa wengi wetu tungekuwa wazito kukubali kwamba ni ukweli, lakini maadamu kimeelezwa na Allah tabaraka wa taala, na yeye maneno anayotueleza lazima yawe ya kweli. Kul sadaqa Allah, mwenyewe Allah amwambia Mtume Muhammad aseme Allah amesema ukweli, lazima tukiamini. Ni kisa ambacho kwamba mara nyingi kishatolewa na mashekhe wengi, lakini natarajia kwa uchache wa elimu yangu nitakavyokitoa kitatuelimisha baadhi ya machache ambayo kwamba ilikuwa hatuyajui. Kisa hichi kinafungamana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ikiwa yeye ndo baba wa manabii na Mtume Muhammad ameambiwa afate mila ya Nabii Allah Ibrahim, fattabi' millata Ibrahima hanifa. Ni nabii ambaye kwamba Allah amempatia mitihani mengi, na ni lazima Allah ampatie mitihani mingi kwa sababu Allah akikupenda anakutahini. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akipenda watu anawatahini. Na pale unapomwomba Allah akupende, basi jiandae na mitihani. Katika binadamu, ukitaka kujua rafiki wa kweli anayekupenda kweli ni yule atakayekusaidia wakati uko katika mitihani. Lakini Allah akikupenda kweli atakuingiza katika mitihani, akuone utamfadhilisha yeye Allah ama utafadhilisha nafsi yako. Hakuone utafadhilisha pepo yake aliyokuandalia ama utafadhilisha dunia unaishi juu yake. Ni kitu gani utakaotanguliza mbele ya macho yako? Lakini wengi wetu tumefadhilisha maisha duniani tukayasahau maisha akhirani. Kalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mumeifadhilisha na mkaitanguliza maisha duniani na akhira ndo khair na yenye kubaki. Kalla bal tuhibbuna alajilata wa tadharuna alakhira, munapenda ya haraka na mnaacha akhira, yani dunia na mnaacha akhira. Waman kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura waman arada alakhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Yoyote ambaye kwamba atataka kwa haraka apewe duniani, man kana yuridu alajila ajjalna lahu, yoyote ambaye kwamba yataka apewe kwa haraka duniani tu tutampatia yeye kwa haraka. Lakini je, atapewa chochote anachotaka? Asema la, ajalna lahu, tutampatia kwa haraka ma nashau, kile tunachotaka sisi, si yale yote anayotaka yeye atapewa, lakini kile tunachotaka sisi, bimaana anachotaka Allah ndo atakufanyaje? Atakupatia. Na je, watu wote wanaotaka hapa duniani wanapewa? Liman nuridu, kwa yule tunayemchagua sisi. Kwa hiyo ukitaka kwa haraka hapa duniani, kwanza utapewa kile anachotaka Allah, si yale yote unaotaka wewe. Pili, Watapewa baadhi, si wote wanaotaka kwa haraka watapewa. Lakini waman arada al-akhirata, yoyote ambayo kwamba itakuwa lengo lake yataka akhira na pepo, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min, na afanye bidii ya kuipata pepo hali ya kuwa yuko na imani, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndo bidii yao itakuwa ni yenye kushukuriwa. Na Allah tabaraka wa taala amejiita ni shakur, ni mwingi wa kushukuru. Bimaana jambo dogo zuri unalolifanya anakulipa malipo makubwa ambayo kwamba ukilinganisha na lile ulilolifanya malipo hayaingiliani, kwa sababu yeye ni mwingi wa kushukuru. Na nyote mnafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke ambao kwamba ni kahaba yafanya uzinifu, amemnywisha umbwa maji na Allah akamsamehe madhambi, akamrehemu na akamwingiza wapi? Peponi. Alimnywisha umbwa maji mara ngapi? Naam, alimnywisha mara ngapi? Nijibuni, mara ngapi alimnywisha? Mara moja. Na amemnywisha lita ngapi? Umbwa hiyo lita ngapi? Hata 1 lita ifiki. Hayo maji ambayo kwamba yule umbwa amekunywa, ikiwa itakuwa thamani haifiki 20 bob Kenya money. Lakini angalieni vile Allah ni shakur, ni mwingi wa kushukuru. Inna rabbana laghafurun shakur. Amefanya jambo dogo sana, lakini akamsamehe, akamrehemu na mwisho akamwingiza peponi. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, musidharau jambo lolote zuri, hata kama ni dogo kiasi gani, usidharau, kwa sababu Allah ni mwingi wa kushukuru. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah akampatia mtihani, na amempatia mitihani kadhaa, si kwa sababu ilikuwa ataka kujua ukweli wake ama ukweli wa imani yake ama ukweli wa mapenzi yake, lakini ilikuwa anataka kutufunza sisi kupitia kisa cha Nabii Ibrahim. Haya ndo mapenzi ya kweli, na sisi tukiwa twadai kweli tumpenda Allah, tuwe kama huyu kiongozi wetu, baba wa manabii. Amepewa mitihani kadhaa. Mtihani wa kwanza aliyojaliwa Nabii Ibrahim, amejaliwa kwamba ameoa na ameketi muda mrefu katika ndoa na hajapata mtoto. Mtihani wa pili ni pale alipokuwa akiwalingania watu wake mpaka mwisho akaamua kumuingiza katika moto kumchoma. Nabii Ibrahim ameishi ndani ya moto 3 days, 24 hours times 3 yuko ndani ya moto, lakini huo moto haukumchoma. Mtihani wa tatu amepewa baada ya kuwa ameomba muda mrefu apewe mtoto. Alipopewa mtoto akaambiwa huyo mtoto na mamake awapeleke jangwani waketi peke yao, yeye aachane nao. Waonaje huo mtihani? Mpaka akawa anaomba dua, anasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssalah. Mimi nimewapeleka familia yangu waenda wakaketi sehemu jangwani, desert, kwa malengo wapate kusimamisha swala. Nabii Allah Ibrahim ameamrishwa na Allah na yeye yotekeleza, mpaka mwisho mke wake anamwambia unatuacha hapo, unatuachia nani? Hapa ni desert, hamna maji, hamna mimea, hakuna duka, hakuna yoyote. Wewe unaondoka na wewe ndo mwanamume na mimi ndo nimejifungua saa hizi, mtoto mdogo yanyonya. Mimi mama yafaa nile vizuri nishibe, mtoto apate maziwa. Ni nani atakayetusaidia? Wewe waondoka. Nabii Ibrahim hivyo hivyo yuaenda na wala angalii nyuma. Mwisho amuuliza Allah amaraka bihadha, hivi Mola wako ndo amekuamrisha ufanye hivi? Akajibu akasema naam. Mke wake akasema ikiwa Allah amekuamrisha ufanye hivi, basi Allah hatatuacha tudhalilike hapa, na yeye ndo atabeba majukumu yetu hapa. Nabii Allah Ibrahim aliomba dua sana, na hakuomba dua tu kupata mtoto, bali aliomba dua apate mtoto mwema, sio mtoto tu. Tofauti na sisi wengi tukiomba dua huwa tunaomba tupate watoto, hatuombi kupata watoto wema. Lakini Nabii Allah Ibrahim alisema rabbi habli minas salihin, Ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema. Kisha angalia ametumia neno hab. Hab katika lugha ya Kiarabu hizi words ziko na meaning tofauti. Hata Nabii Allah Zakaria alipokuwa yomba mtoto, fanadatu almalaikatu hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ametumia neno habli, sawa. Hata Allah aliposema katika Qur'an anasema walillahi Allahu yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Hata Nabii Allah Suleiman alipoomba dua apewe ufalme asema rabbi hab, alisema wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Hakusema nipe, atini, nipe, amesema hab. Neno hab ni kuomba upewe kitu ambacho kwamba hauwezi kipata kwa bidii yako. Tuko pamoja? Sasa Nabii Allah Suleiman alipoomba ule ufalme mpaka aweze kuongea na wanyama, aweze kucontrol majini, aweze kuamrisha upepo, wasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu asab, mpaka kuweza kuamrisha upepo. Kweli huu uwezo wote mtu atapata kwa bidii yake kweli? Utaenda uinushe gym ndo uweze kuamrisha upepo ufanye kazi? Alijua kwamba hii yote haiwezi patikana kwa ujanja wala kwa bidii wala kwa lolote, ndio maana akaomba dua kwa Allah na akatumia neno hab. Hab ni Allah kukupatia kitu ambacho kwamba huwezi pata kwa bidii yoyote utakayokuwa nayo. Na hii ni ishara tosha kuonesha mtoto hauwezi pata kwa bidii yako, ni Allah anakupatia. Lakini leo baadhi ya wanaume mnafanya kana kwamba watoto ni tomato, unaenda chagua nyanya zilizoiva vizuri na nyanya mbichi. Wengine wananyanyasa mpaka wake zao, wewe nimekuoa sasa miaka 10 hujazaa. Au mke akizaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, unamwambia wa nne ukizaa wa kike ndo nimekuacha, unaenda zako kwenu. Kwani yeye anachagua tomato sasa? Anachagua nazi, nazi iliyokomaa na nazi ambayo kama ni mbichi. Si yote ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Sasa Nabii Allah Ibrahim akaomba dua akasema, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema. Na ameomba dua hii manabii wawili katika Qur'an, Nabii Allah Zakaria, Nabii Allah Ibrahim, ndo manabii ambao kwamba waliketi muda mrefu katika ndoa na hawakupata watoto. Nabii Ibrahim yaruzukiwa mtoto akiwa na 83 good years ndio yapata mtoto. Huyo mtoto anamuita babu ama anamuita baba? Hiyo umri 83 years, mtoto atakuita babu wewe ama atakuita baba? Sio ni umri ya babu, si ndio? Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam na Nabii Allah Zakaria. Nabii Allah Zakaria alikuwa akiomba dua akisema, rabbi habli min ladunka waliya. Na Allah tabaraka wa taala amemwelezea Zakaria katika Quran, ittakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Anamwomba Allah, nipatie mtoto, nipatie mtoto. Na wote wanaomba. Lakini wao walikuwa wakiomba na wakiamini kwamba wanaomuomba anasikia na ana uwezo wa kujibu na atatujibu kwa wakati anaotaka yeye, na hawakuchoka kuomba. Lakini leo sisi mara nyingi tukiwa na mambo yetu tukiomba tukiomba tukiomba, mwisho tunasema nimeomba sana, wacha nijaribu njia zingine. Waenda kwa wataalamu, wamtafuta mchawi, mganga akupatie madawa ambayo ifunga kiunoni, hakikisha wiki 2 ama siku 40 huja hatoa kiunoni, na hakikisha haijagusa maji. Sasa wewe ukiambiwa usitoe kiunoni na isiguse maji, inamaanisha nini? Si inamaanisha uketi mchafu tu wewe. Maanake kutoa huwezi. Maanake leo ungeambiwa tu isiguse maji, waweza itoa ukaoga alafu ukavaa, si ndio? Lakini naomba usitoe na isiguse maji.
Alafu wallahi subhanallah, kuwa na iman na tauhid ni neema na ni kuwa na akili. Wewe utaendaje kwa mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe acha kupata mtoto, hata kupata mke hajapata, kisha umwambie yeye ndo kufanyie mpango upate mtoto? Alafu utapata mtu akwambia hujafukuzwa ndo maana ukimbie. Ukifukuzwa na wewe pia utakimbia. Sijui mnafahamu lugha yangu. Sasa Nabii Allah Zakaria na Nabii Allah Ibrahim walimuomba Allah sana dua, hawakukata tamaa. Kitu ambacho kwamba hujaandikiwa kukipata ni kile ambacho kwamba umekufa hali ya kuwa hujapata, lakini maadamu bado unaishi, kuwa na matarajio, huenda leo sijapata, lakini kesho nitapata. Na last minute can save a man, si ndio? Muda wa mwisho mwisho inaweza kusaidia. Na usitake tu maadamu umeomba dua lazima ulichokiomba upewe. Mara nyingine yaweza kuwa kwako ni kheri usipate mtoto, pamoja na kuwa usimwekee dhana Allah ukasema yaonesha mimi ni bora nisipate mtoto, Allah anaona hivyo. Wewe weka dhana njema, najua kwamba kuna muda ukifika nitapata kama mimi nastahiki kupewa. Na ikiwa hujapata, kuna kitu bora zaidi Allah atakupatia baada ya wewe kusubiria mtihani huo aliokupatia. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akaomba dua sana apate mtoto. Allah sema fabasharnahu bighulamin halim, tukampatia bishara kupata mtoto. Kisha huyu mtoto akapewa sifa ngapi? Akapewa sifa kadhaa. Sifa ya kwanza Allah akasema ghulam, na sifa ya pili Allah akasema halim. Hii ghulam ikamfanya Nabii Allah Ibrahim aelewe vitu viwili. Kitu cha kwanza, aelewe mtoto atakayepatiwa sio mtoto wa kike, ni wa kiume. Ghulam inamaanisha mtoto wa kiume. Alafu kitu cha pili, waweza pewa mtoto baada ya muda mfupi tu akafariki, hata kabla ya kuita baba, si ndio? Lakini Allah akamsifu ghulam kuonyesha kwamba huyu mtoto hata kufa akiwa mchanga bado atakuwa mkubwa mpaka apate sifa ya kuwa ghulam. Ghulam ni mtoto wa miaka 7 kwenda mpaka kubalighi, ndo ghulam. Kisha baadaye, kwa sababu Allah amemruzukia mtoto huyu akiwa ni mzee wa miaka 83, akampatia mtoto ambao kwamba anaweza kuendana na uhalisia wake, kwa sababu mzee hana nguvu, si ndio? Akipewa mtoto kurutu, si pressure zitampanda. Lakini Allah akasema ghulam halim, bi ghulamin halim, tukampatia bishara ya kupata mtoto mpole, kwa sababu yeye ashakuwa mzee, lazima apate mtoto mpole ndo kidogo aone raha na yeye, si ndio? Akapewa bishara ya kupata mtoto, na bishara hii ilipokuja, mke wake Ibrahim ilikuwa amezeeka sana, ni nyanya, hata period hapati nao tena, sababu wanawake wakifikisha miaka 50 huwa period inakatika, na ikishakatika period hapati tena ujauzito. Lakini waliamini kwamba alimjalia Adam kupatikana bila baba na mama yuweza mruzukia yeye mtoto. Alimjalia Mariamu kuzaa bila ya kufanya tendo la ndoa na mwanamume yoyote, ana uwezo wa kumpatia mtoto mtu aliyokuwa na mke hata kama amekata damu yake ya mwezi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na ilipokuja bishara kwa furaha, kwa furaha, si kwa kuwa wadhania Mungu aweza, furaha nyingi, akasema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li sheikha, je, mimi nitazaa kweli na mimi ni nyanya kizere na mume wangu ndo huyo mzee kabisa? Ikiwa mke amezeeka, huwa mume yuko wapi? Kati ya mke na mume mara nyingi wakioana, nani anakuwa mkubwa wa mwingine? Si ni mzee? Sasa ikiwa yule mdogo ashazeeka, huyu bwana yuko wapi? Sasa amezeeka zaidi. Sasa kwa furaha nyingi akasema nitazaa na mimi nishazeeka hivi.
Leo tu wake zetu hawa miaka 25 wako na nguvu zao, lakini wakipata mimba wanadhoofika, si ndio? Mpaka mtu yoona kuinama kutema mate hawezi, yoona kopo lake akiwa na ujauzito, yoona kopo limejazwa mchanga ndani, akitaka kutema mate yoinusha tu kopo, yotema hapo hapo, kwa sababu yodhoofika, si ndio? Hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, si ndio? Sasa ikiwa hawa ambao kwamba na miaka 25, 23, 28 ujauzito wapeleka mbio, je, huyu nyanya kizee apewa ujauzito itakuwaje? Yule aliyompatia ujauzito akamjalia apate ujauzito, pia amempatia uwezo wa kupambana na ujauzito wake. Nabii Allah Ibrahim akapewa mtoto, walillahi alhamdu wal minna. Mtoto akazaliwa kwa salama, alhamdulillah. Baada ya kuzaliwa, babu huyu Nabii Ibrahim akawa yuko na raha na mtoto wake. Kwa upande mwingine wamchukulia sawasawa na mtoto, na kwa upande mwingine wamchukulia sawasawa na babu, yaani wamchukulia kama mjukuu vile, kulingana na umri, si ndio? Na mara nyingi babu akiwa na mjukuu wake wasikia raha, na naona mababu wako hapa, sikia raha kila wakati ukiwa na mjukuu atoka waja naye msikitini, waenda naye huku. Na yeye Nabii Ibrahim alikuwa na raha na mtoto wake. Baada ya kupewa bishara ya kupata mtoto, akiwa amepata mtoto akiwa na miaka 83, after 13 years mtoto kuzaliwa, 83 ongeza miaka 13, Nabii Allah Ibrahim ana miaka mingapi? 46 ama 96? 96, ndio? Amezeeka sana. Wakati huo ndo kila kitu ya mtuma mtoto wake ya miaka 13, kanichukulie hii, kaniletee hii, nifanyie hivi nini. Na mtoto akiwa na miaka 10 mpaka 15 hapo 13, huwa ndo unampenda zaidi, kwa sababu unaona faida yake, na hakuna kitu utakachomwamrisha atakwambia sitaki, kila kitu atakusikiliza, si ndio? Sasa unampenda zaidi, hapo ndo mapenzi yafungamanika na mtoto. Ndo hapo sasa Allah akataka kutupatia picha sisi na kutuonesha, je, kati ya mapenzi ya Nabii Ibrahim kwa mtoto wake na mapenzi ya Nabii Ibrahim kwa Mola wake ni mapenzi yapi makubwa zaidi kushinda mengine? Mtihani akapewa Nabii Ibrahim. Lau angekuja Jibril akamwambia Allah na kuamrisha mchinje mtoto wako, haingekuwa mtihani mkubwa, kwa sababu Allah amemwamrisha kupitia Jibril wahi, si ndio? Lakini hakuja Jibril wala hakuteremshiwa wahi, bali ameoteshwa kwa ndoto. Yani ile amri yenyewe imekuja indirect, haikuja direct. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Alipofika umri wa yule kijana kwenda huku na kule, Ibrahimu anamwambia mtoto wake, mimi naona katika usingizi mimi nakuchinja. Si usingizini waambiwa chinja mtoto wako, yuaona kwamba yafanyaje? Hapa naomba tupate mafunzo mawili. Funzo la kwanza, mzazi anavyokuwa na mtoto wake. Funzo la pili, mtoto anavyokuwa na mzazi wake. Lau Nabii Ibrahim ameota hii ndoto moja kwa moja akaenda akamshika mtoto akamchinja, wengine wangetoa tuhuma kwamba Nabii Ibrahim ilikuwa hampendi yule mtoto, ndio maana rahisi rahisi alienda akamchinja. Lakini pale Nabii Ibrahim alipomweleza mtoto wake, naona usingizini na kuchinja, ni tuone ni namna gani kunao alaka mzuri baina ya mtoto na mzazi wake. Tusione kwamba ni mtoto tu mtundu ndo Nabii Ibrahim alipoambiwa mchinja amemchinja haraka, kwa sababu siku zote mtoto ikiwa ni mtundu, hata ikimtokea jambo baya mzazi huwa hahuzuniki kama vile mtoto anayempenda, si ni kweli? Lakini huyu Nabii Ibrahim alipoona hii ndoto, pamoja na kuwa ni amri kutoka kwa Allah, hakwenda moja kwa moja kumchinja, bali alimweleza mtoto wake, mtoto wangu, mimi naona kwamba nakuchinja usingizini.
Ingekuwa ni watoto wetu wa sasa ingesema mzee, naona ushaanza kupiswa. Hiyo miaka 96 hiyo imeanza kuchange akili kidogo. Lakini mtoto huyu ambao kwamba amesifiwa na Allah bighulamin halim, mtoto mpole, alimwambia tu babake, if'al ma tu'mar, ewe babangu fanya unachoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata kwa uwezo wa Allah na kwa matakwa ya Allah, mimi ni katika wale wenye kusubiri. Hii ni kuonesha kwamba Nabii Ismail alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwema sana kwa babake, pamoja na kuwa baba anataka kumfanyia jambo la kumaliza uhai wake, lakini yamtii. Tofauti na mtoto wa Nabii Allah Nuh. Mtoto wa Nabii Allah Nuh, babake ilikuwa yomfanyia jambo la kuokoa maisha yake, lakini alikataa kumtii. Ya bunayya arkam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin. Baba anamwambia mtoto wake, ingia katika boti hili, jahazi hili, meli hii, ili usije ukaangamia na maji. Mtoto anamwambia, sisi huku tuko jangwani, desert, hayo maji yatatoka wapi? Hamna bahari, hamna lake, hamna mto, hamna chochote, maji yatatoka wapi? Wewe mzee, mimi naona ushachanganyikiwa. Yeye anataka kuokoa mtoto wake asife, mtoto hamtii. Lakini Nabii Ibrahim yomwambia mtoto wake jambo la kumaliza maisha yake, kumuua, na mtoto wake yomtii. Huyu ni mzazi anamwamrisha mtoto wake jambo la kuharibu maisha ya mtoto wake na yomtii. Je, sisi ni mambo mangapi wazazi wetu wanatuamrisha ya kututengezea dunia yetu na akhira yetu na kututengezea mapenzi yetu na Mola wetu, na sisi tunawaasi? Sijui mmenielewa? Ikiwa huyu kuharibu maisha yake hivyo hivyo yamtii babake, mbona sisi tunaamrishwa mengi si ya kutuharibia maisha, bali ya kututengezea maisha yetu, dunia yetu, akhira yetu, na bado tunawaasi wazazi wetu. Lazima tuzingatie, na si ajabu Allah kumwamrisha Ibrahim kumchinja mtoto wake, lakini ajabu zaidi ni Allah kumwamrisha mwenyewe Ibrahim ndo afanye jambo hilo. Hiyo ni ajabu zaidi. Na lau Allah angemwamrisha Nabii Ibrahim amuue mtoto wake, ingekuwa rahisi kushinda kumwamrisha amchinje mtoto wake. Sijui mnanielewa? Ingekuwa kumuua, angechukua gongo kubwa akampigilia kwa kichwa mara moja, akafanyaje? Akafa. Hiyo ni rahisi kushinda unamlaza chini alafu unapitisha kisu katika shingo yake. Lakini huyu mtoto mwema, hii ikawa ni mtihani kwa Nabii Ibrahim, ni mtihani kwa mtoto Ismail, ni mtihani kwa mamake Ismail. Maanake mama ingekuwa hana imani, angefanya kila njia ili baba asifanye jambo hili, lakini maadamu ni Allah ameamrisha, moja kwa moja wakawa wote ni wenye kutii maamrisho ya Allah. Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam amwambia babake, nifunge mimi mikono yangu na miguu yangu ili kiwiliwili changu kitulie kama ilivyotulia moyo wangu, kwa sababu wewe babangu ni mzee, nisikusumbue kwa yale machungu kunidhibiti na kuniziwia. Kitu cha pili anamwambia babake, nichinje hali ya kuwa nimesujudu na angalia chini, kwa sababu huenda nikiangalia juu nikaona kile kisu nikapatwa na uoga nikakusumbua, na huenda uoga nitakaokuwa nao ukakupatia wewe huruma ukashindwa kutekeleza maamrisho ya Mola wako. Na mimi nikiwa nimeangalia chini ukanichinja, chunga nguo yako isiingie damu yangu, asije mamangu akaona na hiyo ikampelekea huzunike, akose ujira wa hili jambo aliloliamrisha Allah. Je, sisi watoto Tunawasaidia wazazi wetu kufanya yale anayoyapenda Mola wetu, au tunawasaidia wafanye yale aliyoyakataza Mola wetu? Mtoto aende akafanye wizi, ashikwe, baba hana raha, mama hana raha, wauze shamba waende kumkomboa mtoto wao atoke, wauze nyumba waende kukomboa mtoto wao atoke. Wewe wamsaidia mzazi wako kwa kufanya yale anayoyapenda Mungu, ama unamsaidia kwa kufanya yale anayochukia Mungu? Lazima sisi watoto tuwe ni chanzo wazazi wetu kufanya anayoyapenda Allah tabaraka wa taala. Hauwezi kuwa mwema kwa mzazi wako ikiwa haumsaidii kufanya anayoyapenda Mola wako. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akaamua kumchinja mtoto wake na akapewa mtihani mwingine. Wajua, mara nyingi ukiamrishwa jambo ambalo kwamba waliona ni zito, sisi huwa mara nyingi tunatafuta sababu na udhuru. Wajua kuna hivi, wajua nimeshindwa kuswali alfajiri kwa sababu nilipitikiwa na usingizi. Kwa nini usipitikiwe na usingizi ikiwa walala saa 7 wataka uamke saa 11 kweli? Ikiwa una nia ya kufanya jambo kweli, unajiandaa. Walau aradu lkhuruja la aaddu lahu udda. Na lau ingekuwa kweli wanataka kutoka kwenda jihad, wangejiandaa. Lakini kule wao kukosa kujiandaa ni ishara ya kuonesha hawakuwa na nia. Na wewe ukosa kujiandaa kwa jambo zuri ukashindwa kufanya, usipeane udhuru kwa sababu wewe tayari hujajiandaa. Nabii Allah Ibrahim alipoamua kumchinja mtoto wake, akapitisha kisu katika shingo ya mtoto wake, kisu hakikukata. Kama ni mtu mwingine angesema, ya Mola, wewe mwenyewe ushaona nimetekeleza, kisu ndo kimekataa. Lakini bado anamtuliza mtoto wake pale pale, yuatia upya makali kisu ili kikate vizuri. Akikata kitu chengine na kisu kile kile kinakata, lakini akirudi kumkata mtoto wake hicho kisu hakikati, kwa sababu Allah lengo lake si kuuawa mtoto, bali lengo lake ni apate kutudhihirikia mapenzi ya kweli ya Ibrahim kwa Mola wake. Amefadhilisha kumaliza maisha ya mtoto wake ili apate radhi za Mola wake, na amekubali kutekeleza maamrisho ya Mola wake kwa sababu amempenda kikweli. Je, sisi kweli tunampenda Allah? Na ikiwa twadai tunampenda, ni mangapi ametuamrisha na sisi hatutaki kuyatekeleza? Je, kati ya jambo hili la Ibrahim kumchinja mtoto na yale ambayo kwamba sisi Allah ametuamrisha, ni lipi zito kushinda lingine? Nabii Ibrahim ameweza kutekeleza kwa sababu alikuwa na mapenzi ya kweli, na sisi tumeshindwa kutekeleza haya madogo madogo kwa sababu hatujakuwa wa kweli kwa mapenzi yetu kwa Mola wetu. Anasema mshairi, tadai hubba lilahi thumma ta'sahu inna hadha la'amri fi lqiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu inna almuhibba liman yuhibbu muti'u. Unadai kwamba unampenda Allah kisha unamaasi. Hakika hii katika mizani ni uzushi na urongo. Leo ingekuwa mapenzi yetu ni ya kweli kwa Mola wetu, hakika anayependa kwa anayempenda ni mwenye kumtii. Nabii Ibrahim anaendelea kufanya bidii kumchinja mtoto. Mwisho Allah tabaraka wa taala anamuita, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Ewe Ibrahim, umeisadikisha ndoto, hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Kisha Allah mwenyewe aliyotoa mtihani huu, kama vile mapenzi ya Ibrahim kwa Allah yalikuwa makubwa, Allah mwenyewe asema pia huu mtihani ulikuwa mkubwa, inna hadha lahuwa albalau lmubin, hakika huu mtihani ulikuwa ni mtihani mkubwa uliokuwa wazi. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kupitia kondoo aliyokuwa mkubwa, kama vile mtihani uliokuwa mkubwa. Watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin. Huu ndo mtihani Ibrahim aliopewa. Je, aliyochinjwa ni Ismail ama ni Ishaq? Kuna baadhi ya maulama wanasema ni Ishaq si Ismail. Lakini angalia hizi aya ilipotajwa nyuma, mbele Allah anasema katika Quran, wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin. Baada ya kueleza kwamba nyuma ameamrishwa achinjwe nini na nini, ashatekeleza maamrisho hayo yote, kondoo ashachinjwa, ashateremshwa, ashachinjwa. Allah asema wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin, kisha tukampatia bishara ya kumpata Nabii Ishaq, na huyu amekuwa ni nabii kuonesha kwamba achinjwe akiwa mdogo, yani hata kufa akiwa mdogo, atakuwa mkubwa mpaka atumilizwe, si ndio? Kwa hiyo aliyechinjwa ni Ismail ama ni Ishaq? Na pia Allah amesema katika Quran, baada ya kuwa amezaliwa Ismail, akilitoa bishara tena mke wake yule mzee, mke ashazeeka, tena bishara ya pili atampata Ishaq. Allah asema bishara hii ilipokuja, wa mraatuhu qaimatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min warai Ishaqa. Allah mwenyewe ashaeleza kwamba akizaliwa Ishaq, baada ya Ishaq, Ishaq atamzaa nani? Sasa lau atakayechinjwa ni Ishaq, hii inamaanisha haikuwa mtihani kwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ashaambiwa akija Ishaq, Ishaq atamzaa Yakub. Anayemzaa mtoto huwa anakuwa ni mtoto ama ni mtu mkubwa? Sasa na yeye ameamrishwa amchinje akiwa mtoto. Sasa ikiwa Ishaq ndio yachinjwa, inamaanisha iko mtihani kwake. Alijua kwamba huyu namchinja lakini hatakufa, kwa sababu Allah ashasema atakuja kuzaa nani? Ishaq, si ndio? Sasa tukisema ni Ishaq, inamaanisha haikuwa ni mtihani kwa Ibrahim, inafaa iwe ni Ismail. Tena Allah sema wamraatuhu qaimatun fadhahikat. Ilipokuja bishara ya Ishaq, mke wake Ibrahim ilikuwa iko hapo yasikia fadhahikat. Ni nini maana fadhahikat? Watu wengi wakitafsiri hii aya wasema fadhahikat, akacheka. Kweli ni adabu mke wa nabii mbele ya watu acheke? Ni adabu hiyo kweli? Tena wageni wameleta bishara, yeye acheke mbele yao, si adabu. Lakini kaul ya maulama walipotafsiri fadhahikat, wamesema maana yake bishara ile ilipokuja tu hapo hapo mke wake Ibrahim alipatwa na period, ndio maana fadhahikat, bi maana akatoa damu, si kucheka. Fabasharnaha biishaq, alipotoa ile period ndio akapata bishara kwamba atapata Ishaq. Wa min wara Ishaq Yaqub, na baada ya Ishaq atazaliwa nani? Yaqub. Kwa hiyo aliokuwa anachinjwa ni Ismail, si Ishaq, kwa sababu Ishaq kabla kuzaliwa ilikuwa tayari ishaelezwa kwamba huyu akizaliwa na yeye atakuja kuzaa Yaqub. Na baba ikiwa ashajua kwamba huyu atakuja kuzaa Yaqub na nimeamrishwa nimchinje akiwa mdogo, guarantee hawezi kufa, lazima atapata uzima aje amzae, na hiyo itakuwa si mtihani. Lakini kwa Ismail ndio ilikuwa ni mtihani mzito. Mtihani huu Nabii Ibrahim alipita kwa sababu ya ukweli wa mapenzi yake. Je, sisi mitihani mingapi tunafeli wakati tuko na uwezo wa kutekeleza? Mambo mangapi Allah ametuamrisha tunayaacha na kuyapuuzia wakati tunaweza kuyatekeleza? Ikiwa kweli tunampenda Allah tabaraka wa taala, tukimbilie kuyafanya anayoyapenda na tuyaache yote anayoyachukia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bilqawli thabit fi alhayati dunya fi alakhirah. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat. Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Allahumma inna نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا قد ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أحينا إن كان الحياة زيادة لنا من كل خير، وأمتنا إن كان الممات راحة لنا من كل شر. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.